Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri wakao juu ya nchi, kila taifa na kila kabila, kila lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Bado mwangwi wa sauti unasikika, tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi za yule mwovu Ibilisi. Kila taifa na kila kabila, kila lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Bwana anataka nini kwetu sisi wanadamu? Tumwabudu kwa roho na kweli, tumwende kwa unyenyekevu. Bwana anataka nini kwetu sisi wanadamu? Tumwabudu kwa roho na kweli, tumwende kwa